Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena baada ya likizo la sikukuu. Tulikuwa kwenye likizo la sikukuu, lakini alhamdulillah, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie siku zote zetu tutakazokuishi ziwe ni sikukuu. Sikukuu ni kila siku ambayo kwamba wewe hujamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maasiya. Aelewe kila yule ambaye kwamba itapita siku yake mzima hajamkosea Mwenyezi Mungu, hiyo siku yafaa kuitwa Idi kwake yeye. Hatukwambii ni ile Idi iliyowekwa na Mtume, lakini kwa maana ya Idi kwamba kula, kama alivyosema Sayyidina Ali bin Abi Talib, kullu yawmin ma asaina Allaha fih fahuwa idun lana, kila siku ambayo kwamba hatujamuasi Mwenyezi Mungu, hiyo ni siku ya furaha kwetu sisi. Mwenyezi Mungu azijalie masiku yetu yote yawe ya furaha, masiku yetu yote yawe ya ibada, masiku yetu yote yawe ya taa, masiku yetu yote ya kila amali ya kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu tujikurubisha nayo katika siku hizo, na kila amali za kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu, za kukuweka mbali na Mwenyezi Mungu tujiweka mbali na amali kama hizo. Ni kawaida kabla hatujaanza darsa huwa twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua katika mambo kama haya ya kutangaza mambo ya kidini. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awaondoshe, awakidhie haja zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge na awatengezee mambo yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Walodhulumu Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warudishe zile dhulma waliowadhulumu wenzao. Walodhulumiwa Mwenyezi Mungu awatolee ndia ya kuweza kuwasamehe au kupata badali njema ya kile walodhulumiwa. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Darasa letu la leo ni kuzungumzia masala babu sujudi sahwi. Maadamu tuko ndani ya swala, ikiwa mwanadamu aweza kusahau katika mambo yake ya kikawaida, basi pia aweza kusahau katika mambo yake ya ibada. Na dini haikuata kitu, imeelezea namna gani ukisahau katika hija, namna gani ukisahau katika saumu, namna gani ukisahau katika zaka. Na sahau ni moja katika mambo ambayo kwamba sharia ya Kiislamu kwa kuwa imewekwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni moja katika sababu ambazo kwamba huandikiwi dhambi unapofanya jambo kwa kusahau. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia kwa maana ya hadithi kwamba tujuwiza au inna Allaha tajawaza an ummati alkhata'u wan-nisyan, Mwenyezi Mungu amesamehe au ameyapita, kwa maana hayachukulii au hayaandikwi kwa binadamu mambo mawili, ulofanya kwa kusahau na ulofanyishwa lazima, huna njia ya kuepuka. Alkhata ni kosa ambalo kwamba ima hukulijua kwamba hili ni kosa, hujui kama hili ni kosa, na ni shida mtu kulijua kama lile ni kosa. Tunataka tufahamiane vizuri hapa. Kosa, kuna makosa ambayo kwamba ni rahisi kuyajua, si tunatakiwa tusome tujue baya ni lipi, tujue lema ni lipi. Lakini kuna mabaya mengine mpaka upekue sana, mpaka uwe ni mpekuzi sana, mpaka uwe ni msomi sana. Lakini mambo ya kawaida tu, hujui kutawadha na wewe umeishi na wanavyuoni, hujui namna ya kuswali na wewe waishi na wanavyuoni. La, ukikosea hapa makosa ni yako, itakukosti, kwa sababu ilikuwa watakiwa wewe talabul ilmi faridha. Kusoma mambo ya lazima ni lazima, kusoma mambo ya wajibu ni wajibu, kusoma mambo ya sunna ni sunna, kusoma mambo ya mubaha ni mubaha. Leo ikiwa mtu yuwafanya kazi ya electricity, ya umeme au plumbing, fundi bomba la maji au sarmala, kila mmoja yuwasoma katika ile kazi yake ili asikosee. Engineer, makanika anasoma, mtu wa umeme, mtu wa teknolojia hataki akosee, kwa sababu ajuaje akikosea itamkosti katika ile kazi yake. Kwa hiyo ibada ni lazima tusome. Huwezi kusema mimi nilikuwa sijui. Kwa nini usiulize? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alisema, afalam yasalu idha uyu, kwa nini wasiulize waliposhindwa? Innama dawaul hayyi as-sual, dawa ya ujinga, dawa ya kutoelewa, dawa ya kutojua ni kuuliza. Kwa nini usiulize? Na tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, mbona wewe ulikuwa ukiswali namna ile? Mbona wewe ulikifunga namna ile? Mbona wewe ulikioga namna ile? Sema mimi nilikuwa sijui kama naoga makosa. Kwa nini usiulize? Yatakiwa umfuate anayejua, umwambie bwana, hebu nitazama na mimi natawadha ndivyo ninavyotawadha, naswali ndivyo ninavyoswali, nafunga ndivyo ninavyofunga, natoa zaka ndivyo nitoavyo, nafanya tawafu ndivyo ninavyotufu, na hiji ndivyo ninavyofanya hija, nafanya umra ndivyo ninavyofanya. Ujue kila ukifanyacho ndivyo unavyofanya. Lakini sisi katika dini huwa tunaona haya, katika dunia hatuogopi, katika dunia hatujeri, katika dunia hatusiti, twapenda kuuliza ili tupate kujua. Katika dini ni muhimu zaidi tusome ili tupate tujue. Kwa hiyo inna Allaha tajawaza an ummati alkhata'u, kosa ambalo kwamba si la kukusudia au kosa ambalo kwamba bado hajalijua, naye ni mtu ambaye kwamba yuko mbali na wajuzi au amesilimu karibu. Wanisyan, na jambo alolifanya kwa kusahau. Ukifanya kitu chochote kwa kusahau, maadamu ni cha ibada, maadamu kitu kile ulikuwa umfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huandikiwi madhambi. Ama sahau baina yako wewe na mwanadamu mwenzako haitakiwi. Umemwahidi mtu, hutakiwi usahau, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Innal ahda kana mas'ula wa awfu bil ahdi. Mwenyezi Mungu atuambia tekelezeni ahadi. Innal ahda kana mas'ula, utaulizwa kwa nini ulimwahidi. Nimekuahidi fulani nitakufanyia kitu fulani, nimekuahidi nitakununulia kitu fulani, nimekuahidi nitakupeleka kitu fulani, nitakupeleka sehemu fulani, nimekuahidi nitakupeleka hija, nimekuahidi nitakupeleka umra, tekeleza. Nimemwahidi mzazi wangu kadhaa na kadhaa, umemwahidi mumeo au mkeo kadhaa na kadhaa, tekeleza, sababu ahadi utaulizwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliingia kwenye nyumba akamkuta mtoto yualia, mamake akamwambia taali utika, njoo nikupe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yule mama, wataka kumpa kitu au wataka kumnyamaza kama sisi tufanyavyo saa ingine? Basi nyamaza, nitakununulia skirimu, nyamaza, sijui nitakupeleka wapi, nyamaza, nitakununulia gari, nyamaza. Kumbe wataka anyamaze tu, hutaki kumnunulia. Mtume swalla sallam akamwambia, lau ma a'taitha a'tatha, lau ma a'taitiha, lau hungempa huyo mtoto wako wa kike, la kutibat laka kadhiba, laki kadhiba, ungeandikiwa ni uongo, umemdanganya. Hatufai kuahidiana kisha tukaondoshana ndiani. Sasa sahau baina yako wewe na Mungu haichukuliwi. Sahau baina yako wewe Na mwanadamu mwenzako inachukuliwa na utapewa punishment siku ya Kiyama ukijifanya wewe umesahau. Kwa hiyo tuhakikishe wakati tunapoahidi, je, tunatekeleza zile ahadi zetu? Wa ila tutakwenda kuulizwa kesho siku ya Kiyama. Sasa katika swala binadamu huweza akasahau, lakini yale mambo tunayoyasahau ndani ya swala ni mambo aina gani? Kila jambo lina hukumu yake. Babu sujudi sahwi, huu ni mlango wa kuelezea hukumu ya sijida ya sahau. Yaani wewe umeswali, lakini katika swala yako kukapatikana kusahau. Umesahau kitu gani? Sikiliza kwa makini, fuatilia kwa makini, insha Allahu taala utajua hizi sahau zinatofautiana ndani ya swala. Asema sahau, asahu lughatan annisyan, ni hivyo hivyo Kiswahili kusahau, asahu, annisyan, yote ni maana mamoja. Na wengine wametofautisha baina nisyan na sahu, wakasema annisyan nisyanu shay min aslihi, ni kukisahau kitu asli, hukumbuki, sikumbuki kabisa, sikumbuki. Bihaithu yahtaju ila alhifdhi min jadid, wataka tena ukihifadhi. Ulikuwa umehifadhi sura ukaisahau kabisa, kila ukikumbushwa, hebu isome, ulikuwa ukiisoma vizuri, umesahau. Hii ndio yaitwa annisyan. Asahu huwa alladhi la yahtaju ila alhifdhi min jadid fa idha stadhkarahu dhakarahu, ukikumbushwa utakumbuka. Kuna kitu kikumbushwa ushakikumbuka, hii yaitwa Kiarabu asahu. Ama kitu hata ukakumbushwa vipi wewe hukikumbuki, sawa, sikumbuki, lakini inshallah nitalitilia maanani, nitalitilia akilini. Hii yaitwa annisyan katika lugha ya Kiarabu. Wametofautisha baina asahu wa nisyan. Hukumu ya sijida ya sahau. Sijida ya sahau ni sunna, si lazima. Hukumu yake nini? Hukumu ya sijida ya sahau, ikiwa wewe katika haya maelezo tutakayokuelezea imetakiwa usujudu sijida ya sahau, je, ni lazima? La, ni sunna. Na tukisema ni sunna, namzungumzia mtu anayeswali peke yake au imamu. Ama maamuma, yeye kwake sijida sahau kuna aina mbili. Kuna yeye kusahau wakati anamfuata imamu. Haya mambo tutakayokuelezea, ikiwa wewe yatakupata wakati wa kumfuata imamu ni tofauti. Haya mambo tukikuelezea, ikiwa aloyafanya ni imamu au ni wewe unaswali independent, unaswali peke yako, ndio haya mambo ni sunna kwako wewe usujudu sijida sahau. Lakini imamu amefanya moja katika haya mambo tutakao kuyazungumzia ya sijida sahau, akasujudu sijida sahau, wewe huna khiari. Sisi kwetu sisi katika madhhabu ya Imam Shafi, imamu akisujudu sijida tilawa, wasjudu waqtarib, imamu amekwenda kusujudu, ni lazima umfuate katika sijida. Wasjudu waqtarib, hakusujudu, ufai wewe maamuma kusujudu. Sema imamu huyu hataki kusujudu, na wewe usisujudu. La, imamu amekwenda katika sijida, na wewe ni lazima umfuate. Kadhalika sijida ya sahau, wewe umekuja mathalan raka ya mwisho, imamu amekaa tahiyatu ya mwisho, imamu amekaa tahiyatu, mara ukamwona imamu ya sujudu, kunini tena? Sio kunini. Imamu amesujudu sijida ya sahau, na wewe mfuate. Ya kwanza, ya pili. Sijida za sahau ni mbili, haifai moja wala hazisihi zaidi ya mbili, ni mbili peke yake. Kwa hiyo imamu akisujudu sijida sahau, hata wewe umekuja mwisho mwisho ile ukikaa tu Allahu akbar, umekaa tahiyatu na imamu, imamu amesujudu, lazima na wewe usujudu. Usiposujudu swala yako itabatilika. Sijida ya sahau yasujudiwa sehemu gani? Sio sababu, hatujazizungumzia sababu, wakati wake, yani wa kusujudu sijida sahau. Wakati wa sijida sahau ni baada tashahud al-akhiri, baada ya tahiyatu ya mwisho, wa kabla salam, na ni kabla ya salamu. Madhhabu yetu sisi ya Imam Shafii hakuna tofauti ukisahau kwa kuongeza au kwa kupunguza. Tutakuja tuelezee, saa ingine umeongeza rakaa au umeongeza jambo hukukusudia, umesujudu mara tatu au Kuhamisha nguzo sehemu sio yake. Badala ya kusoma alhamdulillahi wakati umesimama ukasoma tashahudi ya tahiyatu, badala ya kukaa tahiyatu usome tahiyatu ukasoma suratul Fatiha. Sisi hakuna tofauti, zote sijida sahau ni kubaila salam, ni kabla salamu. Baadhi ya madhehebu wao wametofautisha, kuna wakati wanasujudu kabla ya salamu, kuna wakati wanasujudu baada ya salamu. Unapokwenda kwenye msikiti ukamwona imamu amesujudu kabla ya kupiga salamu sijida mbili, na wewe sujudu na yeye, wafaa kumfuata hivyo, au mwacha apige salamu kisha wewe usujudu. Kadhalika msikiti huo huo ukenda siku nyingine ukimwona mwanzo, manake amesujudu kisha amepiga salamu, siku ya pili ukamwona amepiga salamu kisha akasujudu, jua pia hiyo ni sijida ya sahau. Sema mbona vipi hawa? La, wao wana tofauti baina sijida ya sahau ikija ni kwa kupunguza au ikija ni kwa kuongeza. Moja huwa ni kabla salamu, nyingine huwa ni baada ya salamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kusujudu sijida sahau sehemu tano, yani mara tano aliwahi kusujudu. Mara ya kwanza alikuwa ametia shaka katika idadi ya rakaa, ameswali mbili au tatu, akasujudu sijida sahau. Na mara nyingine hakukaa tahiyatu, ilikuwa swala ni rakaa nne, tahiyatu ya kwanza akasahau kukaa, akasujudu sijida sahau. Na mara nyingine alipiga salamu kwenye, kama katika kisa cha Dhulyadaini hini, alipiga salamu katika raka ya pili, amekaa tahiyatu ya kwanza akapiga salamu. Dhulyadaini akamwambia, ya Rasulullah, akusirati salatu am nasita, swala imepunguzwa? Si twajua ni raka nne lewe, lakini umeswali mbili au umesahau? Mtume swalla sallam akamwambia, kullu dhalika lam yakun, sikusahau sikupunguza. Dhulyadaini akarudi tena akamwambia Mtume swalla sallam, bal ba'dhu dhalika kad kana ya Rasulullah, moja yao limefanyika, ima swala imepunguzwa au wewe umesahau. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawauliza masahaba, ahaqu ma qala Dhulyadain, ni sawa alivyosema Dhulyadain kwamba mimi nimepiga salamu kwenye raka mbili? Masahaba wakamwambia naam. Akainuka Mtume swalla sallam akaswali tena raka mbili, kisha akasujudu sijida mbili za sahau, kisha ndo akapiga salamu. Sehemu ya nne alipiga salamu kwenye raka ya tatu na swala ilikuwa ni raka nne. Sehemu ya tano alisimama kwenye raka ya tano, yani amezidisha tena raka moja, badala ya nne akaswali tano, akasujudu sijida sahau. Tukisema mahala pa sijida sahau ni kabla ya salamu. Unapopiga salamu kwa kukusudia kwamba wewe hutaki kusujudu sijida sahau, huwa haifai tena urudi kusujudu sijida sahau. Kwa hiyo sijida ya sahau ni kabla salamu, wayafutu bisalam, na yani hupotea, huwa haina maana, si sunna tena baada ya kupiga salamu, illa fi halatin wahida, ila ikiwa katika hali moja ambayo kwamba wewe waweza kusujudu baada ya salamu, lakini zikipatikana sharti tatu, na hapo itakuwa ile salamu yako kama bado hujapiga. Yani mimi nimepiga salamu kisha nikakumbuka mimi nina sijida sahau, nimepiga salamu kwa kusahau. Yani ile salamu mimi nimetoa salamu kwa kusahau, ilikuwa nataka nisujudu sijida sahau, lakini kwa sharti isiwe baina ya kupiga salamu na baina ya kukumbuka muda mrefu. Kadhalika kusipatikane jambo la kubatilisha swala kama hadathi au umepatikana na najisi au umegeuka ukaacha kibla na muda ukawa mrefu, lakini ukigeuka tu, mbona kusujudu sijida sahau, ukarudi pale pale ukasujudu, haina neno. Itakuwa kama ile salamu yako ilikuwa imevunjika, umeipiga kwa kusahau, ulikuwa hujakusudia kupiga salamu. Namna ya kusujudu sijida sahau. Sijida sahau ni sijida mbili, na utasema ndani ya sijida sahau kama unavyosema ndani ya sijida ya swala, subhana rabbiyal ala wa bihamdihi, au subhana alladhi la yansa wala yanam, subhana alladhi la yansa wala yanamu.
Wengine wasema utaleta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ina faida gani sijida ya sahau? Faida ya sijida ya sahau, jabrul khalali alwaqi'i qablahu, ni kuunga, ni kuziba ule mwanya, ni kuziba ile pengo, ni kurekebisha lile kosa lilopatikana kabla ya kusujudu ile sijida ya sahau. Walwaqi'u ba'dahu, na kosa litakalopatikana baada ya ile sijida ya sahau. Walwaqi'u fihi, na linalopatikana ndani ya sijida ya sahau. Wala yajburu nafsahu, sijida ya sahau haifanyi yani mimi siwezi kusujudu sijida ya sahau kwa sababu nimefanya sijida ya sahau, kosa ndani ya sijida ya sahau. Wana kaida katika lugha ya Kiarabu wasema almusagharu la yusaghar, kitu kikiwa kidogo huwezi tena kukifanya kidogo. Yani sughair, kidogo, huwezi tena kusema kidogo kidogo, kidogo tu basi. Sughair. Umair, yani kiumari kidogo. Nughair, kindege kidogo. Sasa huwezi tena kuifanya ndogo. Sasa ile sijida sahau yenyewe haifanyiwi sijida sahau, ila lau wewe wasujudu sijida sahau, katika sijida sahau ukafanya jambo ambalo kwamba ni katika sababu za sijida sahau. Mfano, katika sababu za sijida sahau ni ule kwa kusahau umekula, mtu akila ndani ya sala kwa kusahau ni sunna sijida sahau. Sasa wewe katika sijida ya sahau ukatoa nyama kwenye meno ukaitafuna ukaimiza, lakini umefanya lile kwa kusahau, utasujudu sijida ya sahau. Sio yani utasujudu tena, a. Tutakwambia ile ile sijida ya sahau uliosujudu wewe imekuwa tena ni lile kosa lilopatikana ndani ya sijida ya sahau. Yani hutosujudu yani mimi nimesujudu sijida ya sahau, niko ndani ya sijida ya sahau, nikafanya jambo kama hilo, nikala kwa kusahau. Lakini nilipokula kwa kusahau, kawaida kama nilikula kabla sijida sahau ningesujudu sijida mbili ya kusahau, kwa sababu kula kidogo yasamehewa kwa kusahau, haibatilishi swala, lakini ni sunna usujudu sijida sahau. Wenyewe wanasema fi'lu ma la yubtilu, fi'lu ma yubtilu amduhu wala yubtilu sahuhu. Kufanya jambo ukifanya kwa kusudi itabatilisha, lakini ukifanya kwa kusahau haibatilishi. Mathalan, nimeenda more than 3 step, nimeenda hatua tatu kwa mfululizo, lakini kwa kusahau. Lao ningefanya kwa kusudi swala ingebatilika, lakini nimefanya kwa kusahau swala haikubatilika, lakini natakiwa ni sujudu sijida sahau. Nimekula kidogo, lakini kule kula kwangu nimekula kwa kusahau, sikula kwa kuwa mimi nimekusudia. Swala haikubatilika, lakini ni sunna ni sujudu sijida sahau. Sasa kwenye sijida sahau nikala tena kwa kusahau, je, nitasujudu tena? La, ile ile sijida sahau ita solve, itasuluhisha tatizo hili la kula kwa kusahau ndani ya sijida sahau. Je, aweza mtu akasujudu sijida sahau kisha ikatakiwa tena asujudu tena sijida sahau? Naam, yawezekana. Kivipi? Mathalan, mimi naswali, lakini kwenye swala yangu mi nikadhani kwamba sikukaa tahiyatu ya kwanza, nilikuwa nadhana sikukaa tahiyatu ya kwanza, lakini nimekumbuka wakati gani mimi niko kwenye tahiyatu ya mwisho, nilikaa sikukaa, nikawa sina uhakika. Mimi nikasema nitasujudu sijida sahau. Mimi nasujudu sijida sahau kwa sababu niliacha tahiyatu ya kwanza. Nilipomaliza kusujudu sijida sahau nikakumbuka kwamba mimi nilikaa tahiyatu, mimi nilikaa tahiyatu. Manake mtu kwa mfano nikasikia watu mtu atakunifuata, mtu akamwambia bwana huyu ashamaliza, Amekaa tahiyatu ya kwanza, hiyo ilikuwa ni tahiyatu ya mwisho. Nikajua kwamba mimi nilikaa ile tahiyatu ya kwanza. Sasa kwa hiyo mimi nimesujudu hii sijda ni mistake, nimefanya makosa, kuna misunderstand hapa, sikufahamu, sikuelewa kwamba mimi nilisujudu, mimi najua sikukaa, kumbe uhakika nimekaa, lakini nimekumbuka gani? Nimekumbuka wakati gani? Sijapiga salamu na nishasujudu sijda sahau, kumbe huku kusujudu kwangu sijda sahau ni makosa. Kwa hiyo nitasujudu tena sijda sahau kwa sababu mimi nimesujudu sijda sahau kimakosa. Sababu za kusujudu sijda sahau, kitu cha kwanza, fi'lu ma yubtilu amduhu wala yubtilu sahuhu idha fa'alahu nasiyan. Kuna makosa ndani ya swala ukiyafanya kwa kusahau, yani makosa hayo ukiyafanya kwa kusudi yatabatilisha swala, lakini ukiyafanya kwa kusahau hayabatilishi swala. Ehe, vipi? Fi'lu, sikizeni ibara vizuri. Fi'lu ni kitendo, ma kitendo ambacho kwamba au kitendo ambacho chahisabiwa kazi, kitendo kama hicho ukikifanya, yubtilu amduhu, chaharibu ile swala ukikifanya kwa kusudi. Jambo hilo ukilifanya kwa kusudi litaharibu swala. Wala yubtilu sahuhu idha faalahu nasiyan, kitendo hicho hicho ukikifanya kwa kusahau haibatilishi swala. Jambo kama hili lao ukilifanya kwa kusudi itabatilisha swala. Mfano wake kula, ukachukua njugu ukala, lakini mimi nimekula njugu nimesahau kama mimi na swali. Lao ile njugu nitakula na mimi najua na swali, au sunflower na au nimetoa nyama kwenye meno na mimi najua na swali, nikasema achana hata nimize, itabatilisha swala. Lakini kwa kuwa mimi nimesahau kuwa na swali mwenyewe nikatoa, baada ya kumiza ndo nimekumbuka hii mimi na swali, kwa hiyo nilifanya tendo lile kwa kusahau. Ni sunna mimi ni sujudu sijda sahau. Kwa nini? Kwa sababu lao lile tendo ningelilifanya na mimi si kwa kusahau, nimekusudia kulifanya, lingebatilisha ile swala, lingeharibu ile swala. Kwa hiyo kule kulifanya kwa kuwa mimi nimesahau, nimesamehewa, lakini natakiwa ni sujudu sijda sahau kabla ya kupiga salamu. Kuna masala hapa nataka nielezee. Kuna vitendo la yubtilu amduhu wala sahuhu wa yusannu lahu sujudu sahu, yani hata ukilifanya kwa kusudi, ukifanya kwa kusahau haliharibu swala, lakini ni sunna usujudu sijda sahau. Mfano wake naklu rukni alqawli ila ghairi mahalihi, ni kuhamisha, ni kutransfer nguzo ya maneno. Nguzo za maneno mbili, nguzo za maneno katika swala ni nne. Ni takbiratul ihrami, hii ukihamisha, mathalan mimi naswali bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kisha nikaona ngoja nipige tena swala, Allahu akbar, ile ya kwanza imevunjika. Hii kupiga takbira imevunja ile swala. Ina maana mimi siko katika swala, si nimefunga swala, nikipiga takbira natoka kwenye swala. Sasa yabidi nipige tena ya tatu ya kuingia. Kuna kaida katika fikihi yasema yakhruju bil ashfa'i wa yadkhulu bil autari. Kila takbira zikiwa ni mbili, nne ya kutoa ndani ya swala, itaka kuingiza ya tatu, ya tano. Manake mimi swali bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Na hii hupapata sana watu wenye wasiwasi, mtu akafunga swala Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillah, akasoma dua al-istiftahi mpaka mwisho, kisha akaanza kusoma Fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ikamjia wasiwasi ile swala mimi haijafungika vizuri, Allahu akbar Allahu akbar kabira. Mwambie hey, Allahu akbar kabira ya nini? We hujaingia, we umetoka kwenye swala, ile takbira imekutoa kwenye swala. Suluhisho, piga tena ya tatu ndo uingie. Nafikiri imeeleweka vizuri hapa. Sasa nguzo ya kwanza tumesema takbiratul ihrami ya maneno. Nguzo ya pili ni Fatiha. Nguzo ya tatu ni tashahudi.
Attahiyatu mpaka mwisho. Nguzo ya nne ni salamu. Hii takbiratul ihrami na salamu ukizigurisha sehemu ambazo sio yavunda swala. Mathalan mimi naswali Allahu akbar, nkasahau assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, nimetoka ndani ya swala. Kugurisha nguzo Fatiha na tashahudi ndio yatakiwa mimi ni lau mimi nimesimama Allahu akbar, badala ya kusoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah minka attahiyatu almubarak, kwa kusimama almubarakat, au nimesujudu sijida ya kwanza sijida ya pili, badala ya kusoma attahiyatu almubarakatu nikasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Si lazima nisome yote, hata ile kusema bismillahi kwenye attahiyatu, ile kusema bismillahi kwenye attahiyatu, ile kusema attahiyatu kwenye kisimamo, nimegurisha juz'un. Mwenye Safina ameelezea vizuri, naqlu ruknin qawliyin, naqlu ba'd naqlu ruknin qawliyin fi ghairi mahalihi walau juz'an min ajzaihi, hata kidogo tu, si lazima usome yote. Attahiyatu kwisha, alhamdulillahi rabbil bismillahir rahman kwisha. Yani swala haijavunjika, ushahamisha nguzo sehemu sio yake, ni sunna usujudu sijda sahau. Sasa hii ukihamisha kwa kusudi, ukihamisha kwa kusahau haivundi swala, lakini ni sunna usujudu sijda sahau. Naam, niwape faida. Matendo ndani ya swala yako aina nne. Matendo ndani ya swala yako aina nne, yani tunayoyafanya ya makosa. Kuna ma yubtilu amduhu, kuna mambo ambayo kwamba ukifanya kwa kusudi yavunja swala. Wala yubtilu sahuhu wa jahluhu, ukiyafanya kwa ujinga au kwa kusahau, hujui hukumu yake, wewe umefanya ni kwa ujinga au ni kwa kusahau, manake hujui kwamba haifai kufanya jambo kama hili, hailibatilishi swala. Narudia tena, kuna jambo ukilifanya kwa kusudi litavunja swala, ukilifanya kwa kusahau halivunji swala, au ukafanya hujui kama hili jambo lavunja swala au halivunji, wewe ukalifanya pia, jambo kama hili halitovunja swala. Ukifanya kwa kusudi litavunja. Kama jambo gani? Katanahnuhi, kujikohoza. Basi tu system yako kwa nini ukajikohoza? Basi tunajisikia na mudi wa kujikohoza, itavunja swala. Lakini nimejikohoza sijui yavunja swala au haivunji, haivunji. Nimejikohoza nimesahau kama niko ndani ya swala, haivunji swala. Jambo la pili, ma yubtilu amduhu wa jahluhu, lavunja ukilifanya kwa kusudi, lavunja ukifanya hata kama hujui, lakini halivunji ukifanya kwa kusahau. Ukifanya kwa mambo mawili itavunja swala, kwa kusudi au hujui yavunja au haivunji, yavunja. La, mimi nimesahau, najua yavunja, lakini nimesahau. Kama jambo gani? Kaziadati ruknin fi'liyin, nimeswali rakaa tano, lakini mimi sijui kama haifai, swala yako imebatilika. La, mimi najua haifai, nimefanya kusudi, swala yako imebatilika. Mimi nimesahau kama ni rakaa ya tano, swala yako haijabatilika. Au raka ya tatu swala ya subuhi, au raka ya nne swala ya magharibi. Ukifanya kwa kusudi au kwa ujinga kwamba hujui hukumu yake, swala itabatilika. Ukifanya kwa kuwa umesahau, swala haibatiliki. La tatu, ma la yubtilu amduhu wa sahwuhu wa jahluhu, ni kitu ambacho kwamba ukikifanya kwa kusudi hakibatilishi, ukifanya kwa hujui hakibatilishi, ukifanya kwa kusahau pia hakibatilishi. Kama kufanya movement haraka moja, basi nimeinua mkono tu hivi, nimeinua mkono ndani ya swala, basi nimeinua tu. Kwa nini nimeinua tu? Haivunji swala. Jambo la nne, ma yubtilu amduhu wa sahuhu wa jahluhu, kuna mambo ukiyafanya sawa umekusudia, sawa hujui hukumu yake, sawa umesahau, hata ukasahau swala itabatilika.
Kama nini? Kufanya movement nyingi, haraka nyingi ndani ya swala, ukainua mikono namna hii, ukawafanya namna hii, swala itabatilika. Au ukasema maneno mengi ndani ya swala. Mimi wazungumza ndani ya swala, bosi nakwambia hivi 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 hivi, sawa sawa, okay, sawa. Kisha umesahau, yani ukasahau kama wewe waswali, kule kuwa umezungumza maneno mengi, swala yako imebatilika. Siku moja kulikuwa kuna imamu akiswalisha watu wawili. Yule mmoja akamuuliza yule mwenzake akamwambia, bosi, mbona imamu aswalisha swala ndefu? Yule akamwambia, bwana nyamaza, haifai kuzungumza ndani ya swala. Imamu akawazungukia, nyote hamna swala, mmeharibu swala yenu. Wote watatu wakawa hawana swala. So wamezungumza maneno mingi. Ukizungumza maneno mingi, sawa ni kwa kusudi, sawa ni kwa ujinga, yani hujui hukumu yake, sawa ni kwa kusahau, swala yabatilika. Naam, kuna jambo ukilifanya kwa kusudi swala itabatilika. Ukilifanya kwa kusudi swala itabatilika. Lakini ukilifanya lile lile ukilifanya kwa kusahau haibatiliki. Na si sunna kusujudu sijda sahau. Ni jambo gani? Mfano, mimi nasafiri, nimepanda punda, nimepanda farasi, nimepanda pikipiki, nimepanda baskeli, nimepanda gari, gari imeelekea huku. Wakati mimi nasafiri, niko kwenye movement ya safari, naweza kuswali swala ya sunna. Sikiza vizuri, naweza kuswali swala ya sunna pale chombo kinapokwenda. Ndege inaenda hivi, mimi naweza kuswali kuelekea hivi, hata kama mimi najua kibla ni huku, kibla ni huku, lakini chombo kimeelekea huku, mimi naweza kuswali wakati chombo kinakwenda. Ni ndege, ni gari, ni train, ni baskili, ni pikipiki, motorcycle, ni gari, ni punda, ni farasi, ni mimi mwenyewe natembea kwa miguu. Najua mimi kibla ni huku, lakini mimi safari yangu ya kwenda hivi naweza kuswali. Sasa nikageuka, si mimi nilikuwa naenda huku na kibla ni huku, nikageuza hivi. Kule kugeuka huku, ikiwa ni kwa kusahau, swala haibatiliki. Ikiwa ni kwa kusudi, swala itabatilika. Nitasamehewa nikigeuka upande ule ambao wa kibla. Ule upande wa kibla nikigeukia haina tatizo. Upande wa kibla nikigeuka haina tatizo. Lakini nikigeuka sehemu nyingine yoyote ambayo sio ya kibla, ikiwa ni kwa kusudi, swala imebatilika. Ikiwa ni kwa kusahau, swala haikubatilika, wala si sunna kusujudu sijda sahau. Kwa hiyo sababu ya kwanza tumeona ya kumfanya mtu asujudu sijda sahau ni kufanya jambo. Ukilifanya jambo kama hilo kwa kusahau, haibatilishi swala, ni sunna usujudu sijda sahau. Ukilifanya jambo kama hilo kwa kusudi, hubatilisha swala na hakuna sijda sahau. Jambo la pili, tarku ba'dhi min ab'adhi sala au ba'dhi al-ba'dhi walau tarakaha amdan. Swala kama alituambiavyo mwenye kitabu cha Abi Shujaa, as-salatu arkanun wa ab'adhun wa sunanun wa hayat. Swala ina vitu vinne: kuna nguzo, kuna ab'adhun, ni zaidi ya sunna hizi, ni vitu ambavyo Mtume swalla sallam alikuwa haviachi kabisa. Wa sunanun, kuna na sunna za kawaida. Wa hayatun, kuna na mapambo, ni mapambo tu, kama kuinua mikono, kufunga mikono, ni pambo tu hili la swala. Sasa kuna vitu ni sunna lakini si abadhu sala. Mathalan, wakati wa kunuti ni sunna kuinua mikono, wakati wa tahiyatu ni sunna kunyosha kidole, lakini si abadhu sala hizi, ni sunna, ni sunna za swala. Hizi ni sunna za swala, lakini si abadhu sala. Hailazimu mtu Hizi ni sunna za swala. Hizi kuna vitu vinaitwa abadh, kuna na vitu vinaitwa sunna. Kunyosha kidole ni sunna za swala. Kuna vitu ni sunna za swala, kunyosha vidole. Hizi ni hayatu sala, poleni, hizi ni hayatu sala. Sasa katika vitu ambavyo kwamba vatakiwa usujudu sijda sahau ni kuacha abaadhu sala. Abaadhu sala ni tatu katika swala. Atashahudu alawwal ni ile tahiyatu ya kwanza, ile yaitwa abaadhu sala. Ile tahiyatu ya swala kama ina rakaa tatu au ina rakaa nne huwa ina tahiyatu mbili. Tahiyatu ya kwanza ni abaadhu sala. Ya pili, kwa hiyo ukiacha hii tahiyatu, kadhalika kule kuisoma ile tahiyatu kwa kukaa, wa qu'uduhu, kuisoma kwa kukaa. Manake lao nkaisoma tahiyatu sikukaa sikusimama, haitosihi, yatakiwa iswaliwe kwa kukaa. Pili, mimi sijui kusoma tahiyatu, je, nikae? Kule kukaa pia ni katika baadhi sala. Sijui imefahamika hapa. Kuna kusoma tahiyatu, kule kusoma tahiyatu ni sunna, na kule kukaa kwa ajili ya kuisoma ile tahiyatu pia ni sunna. Kwa hiyo kwa yule ambaye kwamba hajui kuisoma ile tahiyatu, tumwambia wewe yatakiwa ukae kwa ajili ya kuisoma hiyo tahiyatu. Kadhalika wasalatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fihi, ile tahiyatu ya kwanza yatakiwa usome tahiyatu mpaka umalize, kisha Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, mpaka hapa. Manake waisoma kwa ufupi ile tahiyatu. Baadhi ya pili, alqunutu. Madhhabu yetu sisi Imam Shafi ni sunna kwenye swala ya asubuhi baada ya rukuu ya rakaa ya pili. Narudia tena, sisi madhhabu ya Imam Shafi ni sunna kwa hadithi ndefu, kwa hadithi nyingi zilothibiti, ni sunna kusoma kunuti. Kunuti ni ile dua Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Ni sunna kila kwenye swala ya asubuhi baada ya rukuu ya rakaa ya pili. Yani ukisha kusema samia Allahu liman hamida kwenye rakaa ya pili utaleta kunuti. Sasa kule kuleta kunuti ni sunna. Wa qiyamuhu, na kule kusimama kwa ajili ya kunuti. Maanake mimi sipati kunuti, sasa mfanye nini? Ukisha kusema samia Allahu liman hamida, simama. Lakini ni sunna kuleta kunuti. Kunuti ni mkusanyiko wa vitu viwili, athana wa dua, kumsifu Mwenyezi Mungu na kumuomba. Mathalan, mimi nikainuka kwenye rukuu ya rakaa ya pili, samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Je, siwezi kuleta dua yoyote mpaka nilete Allahumma hdina fi man hadait? La, ukileta sifa ukamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa yoyote na ukamuomba yatosha. Mathalan, Allahumma ighfirli ya Ghafur, Allahumma arhamni ya Rahim, Allahumma tub alayya ya Tawwab, Allahumma samihni ya Msamih, au Allahumma arzuqni ya Razzaq. Tosha, huambiwa umeshaleta kunuti. Kunuti ni mkusanyiko wa athana wa dua, sifa za kumsifu Mwenyezi Mungu na dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Umsifu Mwenyezi Mungu na umuombe, ndio kunuti. Umsifu Mwenyezi Mungu na umuombe, ndio kunuti. Sasa hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni bora tuilete Kwa sababu ye Mtume alikileta hii ni Allahumma hadina fi man hadait, hii ni bora. Kadhalika as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi fihi. Ukimaliza ni sunna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile kunuti. Yani ukimaliza fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sio wasallim. Watu wengi ukosea. Ukisema sallallahu ni uzuri useme wasallam, ukisema sallallahu sema wasallim. Abuadhi ya tatu, as-salatu ala al-ali fi tashahhud al-akhiri, wakati ukiketi tahiyatu ya mwisho uwasalie ali za Mtume, yani useme Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad au ala ali Muhammad, na bora Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Kuna watu huogopa hata kutaja ali za Mtume katika wakati wakimtaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asije akaonekana yeye madhhabi fulani. La, kuwataja ali za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio sunna tuliofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukuswalie vipi? Akasema qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa kuna watu huwasikii katika hutuba zao wakitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawataki kutaja ali za Mtume, sijui wana chuki na ali, sijui wanaona, sijui watanasibishwa wewe ni madhehebu gani, wewe wafuasi wa nani. La, kama kuna watu wasikitika hawapendi kutaja Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali ni sahaba wetu sisi wa Ahli Sunna wal Jamaa, kama tunavyomtukuza Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, na Sayyidina Ali bin Abi Talib ni ahamu na ni muhimu zaidi kutajwa, ni muhimu zaidi kutajwa sababu ziko hadithi nyingi za kuonesha ubora wa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kushinda masahaba wengi sana. Haimaanishi kuwa Sayyidina Abu Bakar alikuwa khalifa wa kwanza, Sayyidina Umar wa pili, Sayyidina Uthmani wa tatu, kwamba Sayyidina Ali hana ubora au ashindwa na wote. La, hatuko katika masala mufadhala, lakini Sayyidina Ali kuna watu waogopa kutoa istishhadi ya nafsi kama alivyosema Sayyidina Ali bin Abi Talib, yaani wao aogopa neno la Ali, na ndio ukaona kuna baadhi ya watu hawezi kuita Ali, aogopa sijui asije kaitwa yeye ni mfuasi wa fulani. Kuna watu hawapendi majina haya, Amina, Abdillahi. Angalia, ni kuna watu hakuna kwao, familia zao zote hazina majina ya Amina na Abdillahi, Khadija, Ali, Fatima, hata Hasan na Hussein. Huogopa sije kaonekana wao ni wafuasi wa chama fulani. La, hawa ni zipenzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni wazazi wake, huyu ni mke bora katika wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hawa ni raihanatei Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndio shemeji bora wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Sayyidina Ali bin Abi Talib, na huyu ni binti yake bad'atun minhu, ndio kipande cha nyama cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni sunna kwenye kunuti kuwaswalia ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ukimaliza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ni sunna katika kila dua kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali dua yoyote unapomsifu Mwenyezi Mungu mwanzo wa dua, kisha ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa dua, kisha ukamuomba Mwenyezi Mungu, kisha ukamswalia Mtume mwisho wa dua, ukahatimisha na kumsifu Mwenyezi Mungu. Na ndio ukaona wazee wetu walikuwa waki alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallim rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Dua huwa makubuli. Vitu vitatu walikuwa hawaviachi: kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsifu Mwenyezi Mungu kabla ya dua na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na birahmatika ya arhamar rahimin, kutaja neno la ya arhamar rahimin katika dua, kwa sababu katika hadithi mja anaposema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin ya mara tano, basi malaika humwambia arhamar rahimin akbala alaika, yani Mwenyezi Mungu amekaiwa kusikiliza wewe, omba utakalo. Na ndio katika dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfundisha Sayyidatuna Fatima aombe Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dhal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin wa ya arhamar rahimin, arhamar rahimin, arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Na ndio kaona wazee wetu walikuwa wakiwa na shida, miji ikiwa na matatizo, familia ikiwa na dhiki, hukariri ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Hii ni dua haraka sana kukutoa katika matatizo, kukuondosha katika dhiki, kukubadilisha hali, kukufanyia mambo mengi. Inshallah tuishikilie sana arhamar rahimin. As-salatu ala al-ali fi tashahhud al-akhir. Imebakia nguzo ya tatu, sababu ya tatu na sababu ya nne. Tumezieleza hizi mbili katika sijida sahau. Insha Allahu taala wiki ijayo Mungu akituweka hai na uzima, tutakuja kuzielezea nazo hizi sababu mbili. Kumeeleza sababu ya kwanza ni tumesema ni kufanya jambo ambalo kwamba hubatilisha ukilifanya kwa kusudi, fi'lu ma yubtilu amduhu wala yubtilu sahuhu idha fa'alahu nasiyan, tendo ambalo kwamba ukikifanya kwa kusudi litabatilisha swala, lakini ukilifanya kwa kusahau haibatilishi. Kama kula kidogo, lakini sio kula sana, kidogo yani tembe ya njugu umekula kwa kusahau haibatilishi swala, lakini ukila kwa kusudi yabatilisha. Jambo la pili tumesema ni kuacha baadhi min abadhi sala. Baadhi ya abadhi sala tumesema ni aina tatu: tashahudi alawwal, tahiyatu ya kwanza na kikao chake na kumswalia Mtume. Hii ni abadhi ya kwanza. Abadhi ya pili kunuti katika rakaa katika rukuu ya rakaa ya swala ya subuhi na kunuti na baada ya muntasaf, baada ya nusu ya mwisho katika Ramadhani, rakaa ya mwisho ya witri. Hukumu yake ni kama swala alfajiri kwetu sisi madhhabu ya Imam Shafi. Na kumswalia Mtume swalla sallam na ali za Mtume katika kunuti. Kumswalia Mtume swalla sallam katika tahiyatu ya mwisho, kumswalia ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad au wa ali Muhammad, lakini uzuri yapendeza Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na najua maelezo kama haya kuna watu watakuja waseme kwa nini wasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad na mwenyewe hakusema. Jamanini, jamanini, kwanza nikisema Sayyidina Muhammad nijibu swala moja tu kabla hujaja ukani quote kwamba mbona umeongeza swala ya batilika. Nikisema Sayyidina Muhammad umekhalifu sunna. Vipi nimekhalifu sunna? Mtume hakusema. Wajua ukimsikia mtu sema mtume hakusema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, hajaelewa maana yake. Ni kama wewe kumwambia babako mimi niite mheshimiwa, waweza? Mwenyezi Mtume amwambia Allahumma salli, e Mola msalie, anasema sayyidina. Je, mtume kwa Mungu ni sayyid? La. Ni kama mimi ninapojarifisha kwa babangu nitasema mimi ni Izzuddin. Sisemi huyu babangu na mimi ndiye Sheikh Izzuddin. Mbele ya babangu lazima zile heshima zote niziweke kando, mbele ya wazazi wangu, mbele ya mwalimu wangu, heshima zangu zote. Hakuna heshima mbele ya yule alokuzidi. Sasa mtume na Mwenyezi Mungu, angalia mtume alivyokuwa ni hodari, manake e Mola niswalie mimi ni Muhammad tu, na kuomba unirehemu mimi ni Muhammad tu. Hawezi kumwambia mimi ni Sayyid Muhammad, mimi bwana. We wamuelezea nani? Amuelezea Allah. Lakini sasa sisi tumwambia e Mola mswalie bwana wetu. Awe si bwana wako? Kama wewe si bwana wako, tuatie sisi bwana wetu. Si ya vita, si ya ugomvi, si ya kukosana.
Mimi sijasema bwana wako, nimesema bwana wangu. Na yule ambaye kwamba anaona yeye kwamba Mtume Muhammad ni bwana wake kama mimi, tuko pamoja. Na wewe waona si bwana wako ni bwana wetu, tuatie mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.